بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Muqaddimatun fi Tajwid, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia Ahkamul mim as-sakina, na tukaizungumzia al-ikhfa ash-shafawi, na tukataja taarif ya al-ikhfa, na kadhalika tukaeleza namna ya kutabikisha hukumu hii anaposoma mtu Qur'an. Na leo biidhnillahi ta'ala tutajaribu kumalizia hukumu zilizobakia za mim asakina. Hukumu ya pili, idgham almutamathilaini as-saghir. Al-idgham ambayo yajulikana kama al-idgham ash-shafawi. Qala wa thani al-idgham ويكون عند ميم مثلها مع الغنة. Na idgham ni kukutana kwa mim asakina na mim ambayo ni mutaharrika. Mim sakina ikikutana na mim mutaharrika, ile mim asakina itamizwa katika mim almutaharrika. Na sote tufahamu, tukirudi nyuma, al-idgham huwa madha? Al-idkhal, idkhalu shay'i fi shay'in, kuingiza kitu ndani ya kingine. Istilahan al-idgham ash-shafawi huwa idkhalu mim sakina fi mim mutaharrika بحيث يصيران ميما واحدة مشددة. Ni kuingiza mim sakina ndani ya mim ambayo ina haraka. Na tukisema haraka yaweza kuwa fatha, yaweza kuwa kasra, yaweza kuwa dhamma. Bihaithu yasirani miman wahida, kwa namna ya kuwa ugeuka ikawa ni mimu moja mushaddada iliyowekwa tashdid. Na harf ya al-idgham ash-shafawi au pia huitwa idgham mutamathilaini saghir, tena shafawi bighunna, ni harfu ya mim peke yake, bimaana mim sakina ikikutana na mim, na imeitwa idgham liidgham almim fi almim, kwa sababu mim sakina yaingizwa ndani ya mim. Wasumia mutamathilaini, na imeitwa mutamathilaini lianna almudgham walmudgham fihi muttahidan isman wa rasman, kwa sababu hii herufi inayoingizwa ndani ya ile herufi nyingine inayoingiziwa herufi hii, zote mbili zimefanana katika majina yake na katika muandiko wake, mim na mim zafanana.
Wasumia saghiran, kama hapa alivyotaja as-saghir, lianna al-awwal sakin والثاني متحرك, kwa sababu ile ya kwanza ina sukun na ya pili ina haraka. Wasumia shafawiyan likhuruji almimi min ash-shafatayn, kwa sababu mimi yatoka katika midomo miwili ikaitwa shafawiyan. Wasumia bighunna limusahabati alghunnati lahu, kwa sababu ghunna daima husuhubiana na hukumu hii. Na hukumu ya mim asakina katika ahkam mim sakina, mfano wake hapa akataja khalaqa lakum ma fil ardi. Khalaqa lakum, ukiangalia mwisho wa neno lakum utaona kuna mim ina nini? Ina sukun. Kisha ma utaona mim ina haraka ambayo ni fatha, lakini ni fatha wala sio shadda, ni fatha peke yake. Ilipokutana mim sakina na mim mutaharrika ikageuka hapa ikawa ni mim moja tena iliyo na nini? Na shadda. Kwa hivyo utasoma vipi? Khalaqa lakum ma fil ardi. Na ghunna hapa yawa ni ndefu zaidi kwa sababu hizi herufi mbili zimefanana. Kwa hivyo wa khalaqa lakum ma fil ardi in kuntum mu'minin. Kadhalika katika alhurufu almuqatta'a alif lam mim, fikiri mwaiona kuna lam kisha kuna mim, kuna lam, katika lam mwisho ni mim ina nini? Sukun. Kisha baada yake kuna mim ambayo yaanza na herufi ya mim. Kwa hivyo hukumu yapo iko wazi. Alif lam mim ra, mfano pia huo. Kadhalika katika suratul A'raf alif lam mim sad. Na katika kalima mbili, hiyo ni katika kalima tunaweza kusema ni moja. Katika kalima mbili ni kama tulivyoona. Kadhalika kam min fi'a, ingia hapo, lakum ma, kama ilivyo hapa tulisoma sasa hivi, khalaqa lakum ma fil ardi. Amman assasa bunyana, amman assasa bunyana. Kwa mim sakin ikipatana mim yani idgham ash-shafawi, au pia julikana kama idgham almutamathilain. Tutosheke na hiyo kwa leo, sio sababu inafuata hukumu ina herufi nyingi sana na mifano yake ni mingi. Hiyo tutaiwekea dars khas biidhnillahi taala. Naomba tufungue msahafu ili tupate kuangalia hukumu kama hii, ikiwa tutaipata tuisome vipi katika Qur'an. Nafikia sura gani? Humaza. Soma Suratul Maun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. طيب، بسم الله. Tuanze katika suratul Maun. Araaita alladhi yukadhibu bid-din. Naam. Naam. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kuna hukumu yote hapo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Ipo. طيب. ولا يحض على طعام المسكين. Kuna kitu hapo? Naam. Fawailul lilmusallin. Naam. Kuna kitu hapo? Usama asema kuna nini hapo? Idgham peke yake. Kuna idgham bighairi ghunna. Aha, iko wapi? Fawailul lilmusallin. Umejuaje? Kuna tanwin na mbele yake kuna nini? Lam. Hukmu ni idgham bila ghunna au bighairi ghunna. Alladhina hum an salatihim sahun. Naam. Shariku ya ikhwan, shariku. Naam, tafadhali Yusuf. Kuna ikhfa wapi? An salatihim. Majuaje? Nun sakina ba'dahu sad. Barakallahu fik. Alladhina hum yuraun ويمنعون الماعون. Kuna kitu? Inna a'tainaka al-kauthar. Naam. Pande huu kumelalwa. Abal Mumajjad, kuna kitu waona hapo? Naam. Ya haraka haraka. Na inna kuna nini? Asema katika inna kuna ikhfa ash-shafawi. Yo, hiyo kali hiyo. Ma sami'na bihadha fi abaina al-awwalin. Hii hatujaisikia. Sikiza Mumajjad hapo. Inna ni nun mushaddadatu. Ama ukisema nun mushaddada basi, lakini ukisema ikhfa shafawi asema nakusudia hiyo, anaikusudia hiyo. Wapi nun mushaddada na ikhfa shafawi? Wenak abadta, hii mbali na hii mbali. Allah musta'an. Tayib, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika wanhar. Kuna hukumu yote hapo? Naam. Kuna ikhfa. Idhhar iko wapi? Wanhar. Kuna idhhar katika wanhar.
Kuna nun sakina mbele yake kuna ha. Barakallahu fik. Na nyingine? Naam. Wanhar. Kuna nini? Nun sakina iko wapi? Ni ra ina sakina, sema nun sakina ni ra hiyo. Sawa. Usirukie, fanya haraka. Naam. Hakuna nyingine, sio? Inna shani'aka huwal abtar. Naam, Saad. Kuna ikhfa iko wapi? Hiyo ikhfa iko wapi hapo? Ah, sasa wewe ruka mara mbili bwana. Ukipatwa mara moja tosha. Mimi naona utajikomboa, kumbe ujitia zaidi shimoni. Asema kuna ikhfa, mimi sioni ikhfa. Nani atamsaidia? Naam, Muadh. Hakuna ikhfa, kuna nini? Ha? Kuna nini? Kuna hukumu gani hapo ambayo tumeisoma katika zile tulizosoma? Ndio swali liko hapo. Hakuna. Na hakika hakuna. Naam, Abul Majid atakwambia amedungwa mara moja hadungwi tena, ha? Kuna nun mushaddada hapa muioni? Inna ni nun mushaddada, sio? Ina gunna. Inna shani wala. Kwa hivyo nun mushaddada. Si tumesoma ahkam, katika ahkam nun mushaddada na mim al-mushaddada. Nafikiri tukisimamia hapo ni sawa, ingawa hatukupata idgham ash-shafawi hapo, lakini pengine inshallah katika darasa zijazo tuweza kuipata inshallah biidhnillah ta'ala. Tusimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.